Na kama nitakuwa sijakosea, manake tumezoea kufanyia mikutano Engusero Sambu pale katikati, lakini kwa mara ya kwanza nadhani unaweza ukawa ni mkuu wa mkoa wa kwanza kufika kwenye eneo hili. Sijui kama kuna mkuu wa mkoa amefika eneo hili. Basi ni rekodi ambayo umeivunja kwa mara ya kwanza, ndio mkuu wa mkoa wa kwanza kwa historia ya wilaya hii kuweza kufika eneo hili. Tunakukaribisha sana wilaya ya Ngorongoro. Mmempokea mgeni?
Mimi nimefurahi sana kufika leo. Ni eneo ambalo nilikuwa nalisikia, nilikuwa natamani sana kufika, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametubariki, tumefika, tumekutana. Mimi nifikishe salamu za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilimpa taarifa, anawasalimu sana na anasema hii miradi ni miradi miaka hii miwili ya kwanza. Miradi mingi itaendelea kuja kwa ajili ya kuboresha maisha yetu. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anahangaika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na maisha bora, wananchi kero zao zinapungua au kuisha kabisa. Mheshimiwa Diwani, nimeona ile barabara, nawapa maelekezo TARURA kuishughulikia hii barabara, na kama kuna njia ya mkato, hilo daraja lifanyiwe usanifu. Tufikishe taarifa hizi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili tujue tunafanya nini. Aidha tutengeneze hiyo njia ya mkato au hii barabara itengenezwe. Na Mheshimiwa DC, shughulikieni hili jambo ndani ya wiki moja, mnipe taarifa tunafanya nini. Lakini kuna suala la uhamiaji nimelisikia, tumelipokea na tutaenda kukaa na wenzetu tushauriane nao nini cha kufanya. Niseme swala hili la vitambulisho vya uraia, sasa hivi hatua ni nzuri sana. Tokea imeingia awamu ya sita, changamoto zilizokuwa zinakabili mamlaka yetu ya NIDA zimekwisha, na ninajua ndani ya wiki moja au mbili zijazo vitambulisho hivi vitakabidhiwa wilayani, vitakabidhiwa kwa watendaji wa kata. Vitambulisho hivi vianze kugawanywa kwa wale wananchi ambao walijiandikisha na ambao vitambulisho vyao havikuwa na changamoto. Kwa hiyo kuanzia wiki mbili zijazo vitambulisho vitagawanywa kwenye maeneo yetu pale ambako kila mtu alijiandikisha, na kama bado kuna changamoto labda zilitokea za picha, majina au kitu kingine, zitarekebishwa, lakini itatusaidia kuondoa yale malalamiko. Na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kaweka nguvu kubwa sana, kwa sababu tunakokwenda sasa bila kuwa na kitambulisho huduma nyingi zitakwama kwa mwananchi. Kwa hiyo vitambulisho, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa jawabu, na sasa tutaona vitambulisho vinakuja kwa wakati kuanzia sasa.
Kuna pia swala la ukosefu wa NIDA kwa baadhi ya wananchi na vitambulisho vya NIDA mpaka sasa hatuna. Tunaomba pia kutengenezewa daraja la Masinde. Barabara uliopita ni ndefu sana. Kuna barabara ya mkato. Tukitoka hivi kuingia Ng'arua, tunaingia Loliondo, nusu saa unafika. Ukamatwaji wa wananchi wetu mara kwa mara unaofanywa na idara ya uhamiaji wilaya kwa kisingizio sio raia wa Tanzania, bila kuwashirikia viongozi wa maeneo husika, hasa mabalozi, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na hata viongozi wa kata.